Ebana, mambo vipi? Wakati huu na muda huu nimekusogezea taarifa inayomhusu Harmonize na nyimbo yake kutoka pale Konde Gang. Kiujumla amefanya nyimbo hiyo na King Promise. Ahadi kwa mashabiki zake zilikuwa kwamba nyimbo hiyo itatoka tarehe 2 mwezi wa 6, ambapo tarehe 2 imeshapita. Lakini siku ya leo Harmonize amewaambia mashabiki zake kwamba Morning Call itatoka tarehe 16 mwezi huu wa 6, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba aliona jam kubwa sana katika mitandao ya kijamii ikiwa inaendana na kazi ambayo anataka kuitoa yeye. Kwa hiyo akaona acha tu apoteze, kwa sababu watu wengi sana wakishatengeneza attention basi na wenyewe wanadandia hapo hapo. Mfano, nyimbo ambazo zimetoka kwa siku moja ni nyimbo ya Nandy, ambayo nyimbo hiyo ya Nandy ni ya ile na, ni Forever, na nyimbo nyingine basi ni nyimbo ya kwake Anjella Blessing, ambako yeye mwenyewe ndio alikuwa anataka tena kutoa nyimbo katika siku hiyo hiyo, alikuwa ameshatangaza, lakini kulingana na matatizo na jamu iliyopo katika mitandao ya kijamii, basi akaona basi hacha wengine wapate riziki, hii siku yake ni tarehe 16 Juni. Tarehe 16 Juni yawezekana Harmonize akawa ameshatoka katika show yake ya kwanza huko Sydney, Australia. Sydney, Australia atakuwa na show ambayo itakuwa na consist wasanii wawili kutoka nchini humo ambako wanafanya pia vizuri kupitia nyimbo zao zilizopo katika nchi hiyo. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa asubuhi hii. Hii ni lengo la kwenda kukupa wewe habari na kukupa wewe taarifa zinazohusiana na Harmonize, na kiujumla hii ni Harmonize News. Bye for now.